Anatakiwa avae vazi la kujistiri mwili mzima, la kujiziba mwili mzima, pamoja na kujistiri huko na kujiziba huko, lisiwe ni vazi la mapambo. Anaweza mwanamke akavaa jilbab ya kisheria kabisa, iko juu mpaka chini na sura kafunika, lakini ukiangalia hiyo jilbab aliyovaa peke yake ni mvuto kwa wenye kumtizama. Kile kibuibui alichokivaa, mara kavaa buibui jekundu, mwanamke kavaa buibui jekundu mbele za watu, kisha lina oya na binding sijui fulani fulani hivi, limepambwa pambwa fulani fulani na manakshi manakshi na stones stones fulani fulani hivi, likawa peke yake lipo katika mazingira ya kumpamba kabisa kabisa, haifai. Akivaa jilbabu ya kisheria ikimpendeza, hayo masala mengine sio kwamba kavaa jilbabu ya kisheria kisha kapendeza akaambiwa haram. Ala, kule kupendeza kwa jilbabu ya kisheria hiyo ni kesi nyingine mbali. Twazungumza kavaa jilbab au kavaa nguo abaya ambayo ina mapambo, au kuna vinikabu vinauzwa hivyo vya kupachika hapo usoni, vimejaja marembo humu ya vidhahabu dhahabu na vidubwana gani, vishangashanga. Kavaa hiyo mtoto wa kike mwenyewe huyo anajiona mwenyewe kashavaa hijabu ya kisheria. Hapana, mwanamke kaamrishwa kweli avae hijabu, lakini hijabu yenyewe duna tabarruji, pasi na kudhihirisha mapambo, wadhuhuri, na kujiweka wazi mbele za wanaume. Ikawa nguo aliyovaa, buibui alilovaa, kafunga kamba kati na kati hapa, kafunga kamba kati na kati hapa, kisha angalia kulivyojigawa baina ya juu na chini, na pengine mwanamke kafumka vizuri chini, ile kamba ile ndio yaonyesha wazi kwamba huku juu niko hivi, afu chini nimeachia hivi. Wakati angelikuwa kuvaa hivyo, pengine lingelikuwa limejiachia sawa sawa, mwili wote ungelikuwa umekaa sawa sawa.